Hanang', na kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kuna nguvu kubwa ya timu ya wataalam ya waokozi na timu ambayo ya mkoa ambayo ilikuwa imeanza ile kazi ya uokozi toka ile jana, na takribani askari wa JWTZ 350 wamekwisha wasili hapa wilayani Hanang' kwa ajili ya zoezi la uokozi. Lakini tangu jana taarifa za mkuu wa mkoa zilieleza kwamba majeruhi 85 waliweza kupatikana na wapo katika hospitali ya wilaya ya Tumaini, kwa maana kwamba hospitali ya Hanang' ambayo inapatikana kule kule wilayani Hanang'. Lakini pia kuna taarifa zinaeleza hospitali ile baada ya kuonekana idadi ya majeruhi ni wengi, kuna ambao wamehamishiwa kwenye hospitali ya mkoa, lakini pia kuna baadhi ya hospitali za hapa hapa wilayani Hanang' zimeweza kupokea baadhi ya wagonjwa ambao hali zao zinaendelea vizuri, lakini bado hatujapata taarifa mpya, kwa maana kwamba taarifa ambazo zinatolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye pia ndiye msemaji mkuu katika jambo hili. Na kinachofanyika ni kwamba kwa sasa hivi shughuli karibia zote zimesitishwa, kwa maana kwamba shughuli za kiuchumi, lakini pia kwa majira ya jana barabara zilikuwa hazipitiki. Tumeshuhudia kulikuwa na barabara kuu ya inayounganisha mkoa wa Manyara na Singida, kwa majira ya jana ilikuwa haipitiki kabisa, lakini kwa jitihada za serikali waliweza kufanya kuondoa lile tope na yale magogo ambayo yalikuwa yamesombwa na maji kwenye eneo la barabara, na hatimaye muda mchache baadaye kuanzia majira ya saa 6 hivi barabara ilianza kupitika na magari yalianza kupita kama kawaida.
Kutokana na haya, kwa huu muda sasa hivi tunaendelea kutoa rai kwa wananchi ambao wako katika maeneo ya jirani ambako kumekumbwa na kadhia, mji mdogo wa Kateshi pamoja na wenzetu wa maeneo ya Gendabi, kutoka katika maeneo yale kwa sasa hivi kwa sababu sio salama. Lakini wale ambao hawana pahala pa kukaa tumeendelea kuwaelekeza waje kwa maeneo ambayo serikali imetenga kwa ajili yao ili waweze kupata huduma zao za kijamii katika muda huu, wakati tunajipanga kuona nini kingine ambacho kitafuata baada ya hapa. Lakini wengine wote pamoja na Watanzania wote waendelee tu kuwa na utulivu. Hali ni nzuri, hali ni shwari, serikali ipo kazini. Unajua kwa kawaida pakitokea majanga makubwa kama haya yote yanakuwa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kitengo cha maafa. Kwa hiyo tunasubiri sasa maelekezo kutoka huko ili sisi tuweze kutekeleza. Asante sana, tunawashukuru.
Ni mvua ambayo ilinyesha usiku kucha, lakini kubwa zaidi nafikiria ni volkani kwenye mlima Hanang'.
Volkano kwenye mlima Hanang'.
Ndio imelipuka
Ah, ikachanganyikana na mvua.
kachanganyikana na mvua. Yaani hata hapo sio maji kama maji, matope matope ndo anashuka pale nani Kateshi na upande wa Gendabi huko ndo watu hawajulikani waliokufa ni wangapi.
Ndio.
Gendabi huko ni wengi sana waliokufa.